Suleimani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akhi Samiu, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam,
Nasema karibu sana ustadhi.
asante sana. Sasa nimeona hapa uko shambani.
Naam.
Hili shamba ni la kwako au la ndugu yako?
Ustadhi, hili ndio bustani letu, ndio shamba letu, taufiki ya Allah, na kama unavyoona baadhi ya mazao hivi ambavyo yameweza kuonekana, basi kimsingi tukiendelea kuhudumia taifa letu, hasa hasa ustadhi, dua zako tunazihitaji, ala kulli hali Mwenyezi Mungu atufungulie.
Mhm. Naam, naam, ndio. Insha Allah, insha. Unatoa ushauri gani kwa Watanzania ambao hawana mashamba kama hili na hususan ambao hawajishughulishi na kutengeneza mazao, mfano kama zao adimu kama zao la korosho, unawashauri nini yani, labda vijana kama wewe?
Msingi wa Allah subhanahu anasema katika Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhsuha. Naam,
Sasa lau kama mtazihesabu neema za Allah hamtoweza kuzimaliza.
naam.
Lakini kifungu chengine cha aya Mwenyezi Mungu akatambia, thumma la tusaluna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakwenda ulizwa kwa neema mbalimbali mlizopewa, vipi mmezitumia.
Yauma idhin anin naim. Mashallah,
Sasa makusudio yangu ni kwamba
sahihi. Ndio,
mkihesabu neema za Allah hamwezi kuzimaliza, kwa maana hata nguvu kazi ulionayo ni katika neema.
ndio, ndio, sawa sawa,
Sasa usianze kuhesabu, beba hicho kifungu cha nguvu, tendea kazi ili kuweza kujinasua kwa namna moja au nyingine.
ndio, ndio,
Lakini neema za Allah lau mtazi asema sema tusaluna yawma idhin anin naim, maanake mtakwenda kuulizwa.
naam, anin naim. Naam,
Sasa nguvu, afya, macho, mtakwenda kuulizwa. Kwa hiyo wasia wangu, tuache kulalamika kwamba maisha ni magumu, viongozi wetu ni hivi na hivi.
naam, ndio, naam, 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 ndio, naam, sahihi,
Tuache kulalamika, tufanye kazi, tuandae asset kama hizi. Hii ni rasilimali, umenufaika sasa, utanufaika baadaye. Kwa hiyo tuache uvivu, tufanye kazi, tujitume.
naam. Mashallah, huo ni ujumbe wa Sheikh Suleiman Kaisi. Mashallah, tukiwa katika kijiji cha Mnali.
Naam.
Mnali ni katika mkoa wa Lindi, lakini hapa Mnali pia ni karibu na mjini Lindi, na hii huwa wanaita ni manispaa ya Lindi. Mashallah. Basi insha Allah ndugu,
Iko jirani na kilomita 150 kufika Mtwara.
kilomita 150 kufika Mtwara, kutoka hapa mpaka Mtwara. Lakini je, kama kutakuwa na mtu ambaye anahitaji labda kuja kuwekeza na yeye huku shamba kama hili apande mikorosho na yeye baadaye anufaike, je, unamshauri nini huyo? Ardhi inaweza ikapatikana au sio?
Al-Khasir, kwa sisi tulioishi katika mji wetu tunaishi katika hali ya ukarimu, kwa sababu sisi sote ni Waislamu na ardhi yote ni mali yetu ya Waislamu.
Naam, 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 naam,
Sasa tunapokea hata wageni, tunapokea kuja kuwekeza.
naam,
Binafsi na masahiba zangu ambao naishi nao Dar es Salaam, lakini walipokuja kutembelea kwetu wamependa, wameniomba bwana tufanye fikra, tumewafanyia fikra, wamepata ardhi na wamelima.
naam, naam, naam.
Kwa hiyo tunakaribisha, karibuni sana.
Ndugu mtazamaji, tulikuwa naye Sheikh Suleiman Kaisi. Masha Allah, huyo ni Sheikh Suleiman Kaisi kutoka katika maeneo ya Mnali huku ndani ya mji wa Lindi. Alhamdulillah, ametueleza ya kutueleza na sote tumejionea. Sasa kikubwa ametuasa kwamba tuache uvivu, tutumie rasilimali nguvu zetu tulizokuwa nazo ili tuweze kuliendesha taifa hili. Tusianze kulalamika kwa viongozi, oh, sijui wametubana, sijui nini. Hapana, tumia rasilimali ya mwili wako uliokuwa nao ili uweze kujikwamua kiuchumi na utaikwamua nchi ya Tanzania kiuchumi. Mashaallah, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum.
Shukran, inshallah, jazakumullah.